Naam, tuangalie katika upande wa taarifa nyingine sasa, ambapo mtoto Asha Mohamed mwenye umri wa miaka 9 wilayani Kinondoni anadaiwa kumwagiwa maji ya moto usoni na mtu anayedhaniwa kuwa ni mama yake wa kambo katika mtaa wa Mkunduge, kata ya Tandale, wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam.
Kwa mujibu wa mwandishi wetu aliyefika katika eneo hilo, mtoto Asha anatajwa kufanyiwa ukatili huo wakati huu ambapo serikali na asasi binafsi zikiendelea na mapambano dhidi ya unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto. Taarifa zaidi na Mbozi Katala.
Mtoto Asha Mohamed akiwa na simanzi ya kupatwa na mkasa wa kumwagiwa maji ya moto usoni na mtu aliyemtaja kuwa ni mama yake wa kambo.
Nimimine chai.
Umemine chai? Nani?
Mama.
Mamako. Baada ya hapo ikawaje?
Nikamimina, nikabaki kidogo na nili sufuria ikadondoka chini, ndo akachukua maji ya moto akanimwagia.
Sufuria ikadondoka chini. Akachukua maji ya moto akafanya nini?
Akanimwagia.
Tamasha Hussein ni mama anayetuhumiwa kufanya tukio hilo la ukatili kwa mtoto Asha. Wewe toka jana umekaa na mtoto ndani mpaka leo ulipokuja?
Mimi jana sikumuona kwa sababu nyumbani palikuwa na shoti ya umeme, giza. Kwa hiyo mimi nilienda bombani. Nilivyoenda bombani, nilivyoenda kuchota maji. Nimerudi pale kwenye saa 2, huyu anakula. Baada ya hivyo alivyomaliza kula akaenda kulala. Kwa hiyo mimi sikufanya nini, sikumuona. Ile saa 11 nikafuata ndoo kwa sababu ndoo tuliacha wapi bombani. Nikafuata saa 11 ndoo bombani. Kwa hiyo huyu alipoamka kwenda shule mimi sikumuona. Kwa hiyo alivyorudi shule mchana huu ndo nimemuona.
Kwa hiyo hujui chochote kuhusiana na jeraha?
Kweli sijui chochote.
Na ni mwanao unaishi naye?
Na ni mwanangu naishi naye sasa hivi ana miaka miwili sijui mitatu naishi naye.
Kwa upande wa majirani walioshuhudia tukio hilo, wanaelezea jinsi ambavyo amekuwa akishuhudia uonevu anaofanyiwa mtoto huyo kwa muda mrefu.
Tukio nilimkuta mtoto huyo kichochoroni, alikuwa na mfuko, kwamba alitumwa mkaa, kwamba kuna wamama walimzunguka kama watatu hivi, walikuwa wanasema kwamba huyu mtoto kapigwa na mama yake kufikia, kaunguzwa. Unaona eh? Sasa mimi nikawa nimekaa pembeni nikawa nawasikiliza. Wale wakaja wakaondoka. Mimi nikamchukua huyu mtoto nikamuuliza unakaa nyumba gani? Akasema nakaa kwa mzee Mkude.
Nampiga sana, yaani kiasi kwamba yani inasikitisha sana. Huwezi kumpiga mtoto yani bila sababu inayoeleweka. Na ashindi siku mbili lazima atampiga, kuna kumwadhibu mtoto kwa kipimo chake. Yaani anampiga mtoto mpaka afikia, ningekuwa ninaweza ningekuwekea sumu ukafa. Hiyo ni kauli kama naongea mzazi.
Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mkunduge kata ya Tandale wilayani Kinondoni anaelezea hatua walizochukua baada ya kupata habari za tukio hilo.
Sisi baada ya kufika pale tukamchukua huyu mama, tumekuja naye hapa ofisini na yule mtoto naye tukaja naye hapa, na maelezo tuliyopata. Na wakati tunaenda, kabla hatujafika kwa yule mama, kuna mtoto ambaye tulikutana naye na miaka kama 5. Alivyomuona huyu mtoto akaanza yule mtoto akaanza kutuambia kwamba mtoto huyu kaunguzwa. Nikamuuliza, wewe unajua kwamba kaunguzwa na nani? Akasema kwamba ameunguzwa na mamake.
Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF ya mwaka 2011, karibu wasichana 3 kati ya 10 na mvulana mmoja kati ya 7 wameripotiwa kutendewa walau tukio moja la ukatili wa kijinsia kabla ya kutimiza umri wa miaka 18 nchini Tanzania. Mbozi Katala, TBC, Dar es Salaam.
Gabriel, kama ulivyoona, licha ya asasi mbalimbali kupiga vita unyanyasaji kwa watoto kama hivi mlivyoona.
Ndio hivyo kwamba bado elimu inahitajika zaidi, kwamba tuone kwamba watoto